Habari za asubuhi, karibuni sana Ayo TV asubuhi ya leo, ambapo kila siku asubuhi tunakutana kwa ajili ya kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania leo siku ya Ijumaa, siku nzuri ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Na kama kawaida Ayo TV asubuhi ya leo tunayo magazeti mbalimbali. Ninalo gazeti la Mwananchi limetufikia hapa mezani kwetu, Habari Leo, Nipashe, vile vile Tanzania Daima, Uhuru, Mtanzania na Majira. Yote haya magazeti yakiwa ni hard news. Magazeti ya michezo nikiwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa. Lakini habari kubwa kwa siku ya leo kupitia magazeti haya yote ni kuhusu hali ya hewa ya kimbunga cha Kenneth. Ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele kupitia magazeti mengi ya Tanzania kwa siku ya leo. Basi karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi. Jina langu naitwa Alice Tupa. Kwa wale wapenzi wa kuweka fedha zao kupitia vikundi mbalimbali, Vodacom kwa pamoja na benki ya TPDB basi wamekuletea habari njema kabisa. Sasa hivi unaweza kuzihifadhi pesa zako kupitia M-Koba na Vodacom pamoja na M-Pesa. Njia hii ni rahisi zaidi, lakini pia ni ya usalama, ikiwa ni njia ya kisasa kabisa. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo hapo. Wewe pamoja na wanakikundi wenzako mnaweza mkazihifadhi pesa zenu kwa usalama zaidi. Basi ninaanza na magazeti ya Hard News nikilikamata gazeti la Mwananchi. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema saa 24 za heka heka, tahadhari na mikakati ya uokoaji. Ni habari kubwa hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Habari hii ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Vile vile Ndugai asema ruksa hotuba za upinzani kusomwa bila kuhaririwa. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Waziri atoa siku 5 watumishi wa umma wapande vyeo, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lakini Majaliwa waonya madc RC ugawaji vitambulisho kibabe. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Waziri Makamba asema changamoto za muungano hazitakwisha. Habari nyingine inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia Rais Magufuli ahimiza ujenzi wa viwanda nchi za Afrika. Zote hizi habari mbalimbali basi kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi unaweza kuzipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo Ijumaa. Katika ukurasa wake wa nyuma basi habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba yaishusha Azam ligi kuu, Zahera Ng'aka atishia kuwatimua mastaa wa Yanga, ikiwa ni habari nyingine pia kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Basi pata nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo imeandika kwamba hali ya kimbunga Kenneth ya watete. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 18. Lakini JPM Mutharika waahidi kukuza uchumi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kibali kuajiri walimu zaidi kutolewa mwezi ujao, lakini waajiri wapewa siku 5 kupandisha vyeo. Spika mjia juu zito ripoti ya CAG. Lakini vile vile tukiangalia hapa katika ukurasa huu wa mbele kuna habari picha inasema kwamba Rais John Magufuli akimkabidhi zawadi ya kinyago Rais wa Malawi Profesa Arthur Mutharika baada ya mazungumzo ya kiserikali katika ikulu ya Kamuzu iliyopo jijini Lilongwe nchini Malawi wakati alipofanya ziara nchini humo juzi. Habari ya michezo inasema Simba ishusha Azam. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba ishusha Azam, lakini wachezaji Yanga wagomea mazoezi. KMK mabingwa Zanzibar, Vishale A Mashariki kutimua vumbi Moshi, lakini ushindi City wanaogesha mbio za ubingwa EPL. Pata na nakala gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo basi kwa habari hizi zote kupitia ukurasa mbele na nyuma kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Tukizitazama habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo zinasema kwamba hofu ya kimbunga, serikali yatoa maagizo mazito. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Unataka kujua maagizo haya? Basi pata nakala ya gazeti hili la Nipashe habari hii kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Majaliwa awaelekeza madc RC vitambulisho wa machinga. Habari inaendelea kupitia Ukurasa wa tatu. Lakini watumishi 190,000 kupandishwa vyeo. Habari nyingine kubwa zaidi hii pia kupitia ukurasa huu wa mbele ya gazeti hili la Nipashe, habari ikiendelea kupitia ukurasa wa pili. Ndugai amvaa Zitto Kabwe, habari hii utaipata kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile machinjio ya 980 milioni hayatumiki. JPM ampa Mbarawa mwezi kesho maji. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa tano wa gazeti hili la Nipashe. Habari ya michezo inasema Simba yabakiza nane za Yanga kileleni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe, habari za michezo zinasema kwamba Simba bakiza nane za Yanga kileleni, Boko Okwi waishusha Azam nafasi ya tatu, waifuata Biashara United, lakini Yanga aingia rada za Yanga. Habari nyingine hiyo pia katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi. Na kocha wa Man United Solskjaer abwatuka kipigo Man City. Zote hizi habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Ijumaa. Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika kwamba nini kimewatokea? Mchungaji Msigwa ibana serikali bungeni, amtaka Waziri Lugola atoe taarifa ya uchunguzi wao. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. CAG aibua gharama za matibabu nje ya nchi, madudu ya Sumatra yanatisha, leseni zatumika kusajili zaidi ya gari moja. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile hofu sasa ya tanda kimbunga Kenneth leo. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tundu Lissu kutengenezewa kiatu maalum. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa pili. Mbunge ahoji serikali ina siri gani na Lugumi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Lakini mgomo Yanga Zahera chimba mkwara. Habari ya michezo hii pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo, burudani zinasema kwamba inaumaga hiyo. Habari hii imeandikwa kwa urefu kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, lakini inaendelea kupitia ukurasa wa 19. TFF yakopeshwa mkwanja CAF, mgomo Yanga Zahera chimba mkwara, lakini Ben Pol amvisha pete mchumba wake. Zote hizi basi habari utaendelea kuzipata kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo limeandika yametimia, mtambo kuchenjua dhahabu kicheko kwa wanunuzi, pia kunufaisha wachimbaji. Serikali sasa kujenga mitambo mingine miwili ina uwezo wa kusaga mawe tani 1.5 kwa saa, sawa na tani 30 za mawe kwa siku. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kimbunga Kenneth chaibua hofu Lindi Mtwara ni habari nyingine hiyo kupitia ukurasa wa 5. Lakini mauaji mengine ya kutisha yaibuka Njombe, wauaji wakata kichwa na kuondoka nacho. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile JPM Mutharika wafungua milango ya kilimo biashara. Shaka asema tusiwachekee wanaobeza muungano. Lakini mtambo wa uchenjuaji, sehemu ya mtambo mpya uchenjuaji wa madini. Habari picha hii kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Pata nakala ya gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo basi kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo zinasema kwamba Zahera atoa masaa 24, vile vile Simba yaipindua Azam. Habari nyingine hiyo pia. Kigogo wa filamu ang'olewa. Hizi zote habari mbalimbali zikiwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Uhuru, na unaweza kupata nakala ya gazeti hili, hizi zote habari kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mtanzania vile vile kupitia ukurasa wake wa mbele kwa siku ya leo limeandika kwamba madhara kimbunga Kenneth kutikisa, TMA yasema athari zaidi zitaonekana leo. Mtwara, Lindi, Ruvuma ikiwemo nyumba kuezuliwa mafuriko, lakini wananchi wahama makazi yao, watumia pantoni da watakiwa kuchukua tahadhari. Habari nyingine inasema kwamba wabunge wahoji hatima mashehe wa uhamisho. Habari inaendelea kupitia ukurasa 5. Ndugai atoa aueni kwa wapinzani, lakini watumishi 193,000 kupandishwa vyeo kuanzia Mei. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Habari picha kwa siku ya leo Kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema kwamba majanga, wananchi wa Mtwara wakiwa wamekusanyika katika uwanja wa ndege wa Mtwara kwa ajili ya kujikinga na kimbunga cha Kenneth kilichopiga ukanda huo jana. Picha ndogo ni ramani inaonyesha maeneo ambayo kimbunga hicho kitapita. Ndio habari picha hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari zote zinasema kwamba Simba muziki mnene yavuna pointi 3 kwa KMC na kuiteremsha Azam FC. Vile vile wachezaji Yanga wagoma, Zahera atoa msimamo, Kim Kanye watumia bilioni 45 kurekebisha nyumba. Ni habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuingie sasa katika magazeti ya michezo, tukiwa na gazeti la Mwanasport, Champion pamoja na Bingwa. Tukianza na gazeti la Mwanasport kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele, habari zinasema Simba hii mtanuna mpasuke, Okwi Boko wanaserereka tu. Lakini vile vile matajiri Yanga wamaliza kazi, wavamia mazoezi, wachezaji wapagawa, Zahera afichua mpango wote, atoa onyo. Habari inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Shishimbi afunguka mauzauza ya kutisha Jangwani. Habari pia utaipata kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Beki Kisiki Mtanzania kukipiga Ufaransa ni habari nyingine hiyo. Lakini Ole afunguka kitu Man United, Emery atangaza hatari Arsenal. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa za michezo ambazo utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma habari za kimataifa za michezo zinasema kwamba wabovu tu United yavunja rekodi ya mwaka 1962. Lakini tetesi za mastaa majuzi zinasema kwamba Eden Hazard kuvuta pound 400,000 kwa wiki Madrid. Zote hizi habari mbalimbali za michezo ya kimataifa utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwanasport. Champion vile vile kwa siku ya leo habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Simba dume la mbegu yaishusha Azam, yaifunika Yanga kwa mabao. Vile vile kuna exclusive inasema refa wa Simba Yanga asema rushwa ipo sana. Aussems apewa shavu jipya Simba, lakini imebainika Cannavaro hajaonana na Mo Dewji, amgomea Zahera, aibuka mazoezini. Wachezaji Yanga wagomea mazoezi ni habari nyingine hiyo, ambapo pia Zahera amefunguka. Hizi zote basi habari mbalimbali za michezo utazipata na kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Champion kwa siku ya leo ya Ijumaa. Habari za michezo za kimataifa kupitia ukurasa nyuma gazeti la Champion zinasema kwamba Roy Keane asema Pogba ndio tatizo Man United, kiwango cha ligi ya utata, lakini Arsenal yasema tutarudi kamili top 4 inatuhusu. Samatta akumbana na Balala mama wa kambo. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Tumalizie na gazeti la Bingwa pia likiwa na habari mbalimbali za michezo zinazosema kwamba mtachakaa Okwi Boko wasimamia show Simba ikiishusha Azam kwa kuichapa 2-1 KMC. Wekundu wa Msimbazi wapandisha mzuka waifuata biashara kibabe. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini vile vile Zahera atoa saa 14 Yanga, asema mchezaji atakayekosa mazoezi leo ndio basi tena Jangwani, ni baada ya jana kumwacha kwenye mataa polisi Kurasini Yondan. Lakini Yanga yampa Pluijm mjengo ufukweni, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Madrid Hazard mshahara bilioni 1, lakini Rashford asema iliyocheza na Man City sio Man U. Emery asema Arsenal tulieni top 4 uhakika. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kimataifa na kitaifa kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo ya Ijumaa. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba hali mbaya, Solskjaer adai nyota kibao kuondoka United au kubali muziki wa City, lakini Sarri asema tutaheshimiana msimu ujao. Rashford asema iliyocheza na City si United, lakini Emery vile vile asema top 4 uhakika. Zote hizi habari za michezo za kimataifa utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Basi na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali, breaking news, habari kubwa za kila siku, stories za AyoTV, story mbalimbali za michezo, zote hizo kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com, ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itakayotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema na weekend njema.